Original ya Mungu adui anayokopi. Sawa sawa. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini na ile original ya Mungu. Na ashukuriwe Bwana kwa sababu original yake huwa inajitambulisha. Nenda tukajifunze kwa Musa. Musa amefika pale anamwambia Farao, mimi nimetumwa na Mungu. Ehe, umetumwaje na Mungu? Nimeambiwa watoe wana wa Israeli. Hauamini? Unataka ujue kama ni Mungu amenituma? Farao akamwambia ndio. Akatupa fimbo chini. Anatupa fimbo chini na kuwa nyoka. Farao akamwambia hamna wewe. Hata mimi watu wangu wanaweza wakafanya nyoka. Tupa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unakuta sasa mawazo yameshazalishwa ndani. Sasa mawazo yakizalishwa ndani ya mtu, umeelewa? Adui anajua tayari, yani taarifa anayo tayari, mtu fulani ameandaliwa kukaa mahali fulani. Nilishawafundisha kwa habari ya roho ya mauti, jinsi ambavyo inasema uharibifu na mauti, wanasema kwamba tunazo taarifa za mtu huyu, si ndivyo? Kwa hiyo moja kwa moja wanaelewa. Sasa wakishaelewa kwamba huyu mtu tuna taarifa zake, ndipo inaanzwa mipango ya kuua kile kitu. Hiyo mipango tumeiona kwa watu wawili. Mmoja ni Musa, mbili ni nani? Samson, kwa wale waliokuwepo asubuhi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anapambana ili azungumze na Samsoni kupitia roho wake, shetani anapambana ili azungumze na Delila kupitia roho wake kumwangusha nani? Samsoni. Kwa hiyo sasa unaweza ukakuta watu wengi wenye ndoto na maono ndani yao wamezungukwa na hali ya namna hiyo. Sasa ndo pale anasema, na sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii? Kwa hiyo ili kulinda lile ambalo Mungu ameweka ndani yako, unajikuta automatic unatakiwa uingie kwenye maombi. Nikasema hivi, pointi ya pili, Bwana asifiwe. Nikasema adui akitaka kuua ulichokibeba akakukosa wewe, anaweza akapita kwa vilivyo karibu na wewe. Bwana asifiwe. Kuna mzee mmoja mimi nilimwambia, akaniambia, unajua bwana, mimi naelekea kustaafu. Sawa sawa, eh? Lakini nimeona wastaafu wengi hawaenjoy maisha yao kwa sababu wanaenjoy maisha yao katika hali ya ugonjwa. Umeelewa? Kwa hiyo akawa ana hofu ndani yake kwamba Mungu, naenda kustaafu pamoja na nini? Na kisukari. Na staafu pamoja na nini? Na kisukari. Unajua mimi ile kitu imenifikirisha mpaka leo. Na mpaka leo imenifanya niwe naomba maombi special kwa watu fulani fulani. Umeelewa? Kwa sababu nilichogundua, kama Mungu anatupa gift, maanake anatupa zawadi. Si ndivyo? Shetani hapendi tuifurahie ile zawadi. Kwa lazima azalishe vitu vingi sana ili sisi tusifurahie ile zawadi. Kwa hiyo unaweza ukawa na fedha lakini huwezi kula. Umeelewa? Fedha unayo ila hauli. Sasa unajishangaa, Mungu, mbona fedha ninayo? Mbona kila kitu nikitaka kufanya nafanya? Yaani kwanza mimi roho ilikuwa inaniuma, roho inaniuma, na hii imenifanya niwe ninaombea watu sana. Kwa sababu na yeye baba yangu alistaafu, baba yangu mzazi amestaafu, alafu kwenye kile kipindi cha kustaafu hicho hicho, si ndivyo? Yeye alisumbuliwa na sukari muda mrefu sana, si ndivyo? Kwa hiyo amekuja kustaafu hapo na kisukari kiko hapo. Kwa hiyo kuna wakati tunakaa mezani, yeye ndo ametoa hela, amefanya kila kitu, kuku ziko hapo mezani, kila kitu kiko hapo mezani, alafu anakaa na tuangalia jinsi tunavyokula. Yaani yeye ndo anafurahia kwamba sisi tunavyokula. Inaniuma sana. Mwambie mwenzako inauma sana. Mwambie tena inauma sana. Sasa watu wengi hawajui ninachogundua. Watu wengi hawajui kumziba shetani mdomo.
Hajafanya uharibifu. Wangapi wanaelewa hii pointi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua najitahidi nikufundishe ili ujiombee. Jamani, maombi ndo kila kitu. Hatuwezi kupenya pasipo kuomba. Na ndio maana Biblia inasema shetani asije akawashinda, kwa sababu hamkosi kuzijua fikra za kwake, na fikra zake huzipatii nyumbani. Ni hivi tunapojifunza unaanza kuvibeba vitu polepole na kuviombea. Kuna watu hapa wanatakiwa wakastaafu, si ndivyo? Kuna watu hapa wanatakiwa wakafanye nini? Umejua ya mbeleni kitu kinachokwenda kufanyika. Kwa nini usijiandae? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni upako wa kuombea watu. Sasa angalia, tunakaa hapo, si ndivyo? Kwa hiyo hichi kimebebwa na mimi. Mimi ni mstaafu, si ndivyo? Mimi ni mstaafu. Na adui amejua kupitia hela ya kustaafu kuna watu nitawasaidia, kuna nyumba nitajenga, kuna namna nitabadilisha aina ya vyakula. Na sasa unakuta kuna watu wengine walishazuiwa kujenga kwenye maisha yao. Sio kama mnanielewa people. Sio kama mnanielewa. Yaani kabisa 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 kuna watu walishazuiwa kujenga. Na adui anajua huyu mtu. Sasa waliozuiwa kujenga wako namna hii. Waliozuiwa kujenga. Kuna mtu anafikiri ili aweze kujenga mpaka apate milioni 10. Umeelewa? Yaani akikaa namna hii, na sio kwamba huyu akiona akikaa namna hii akaona wazo linamwambia milioni 10, anafikiria ni wazo la Mungu na la kwake, lakini kumbe ni wazo ambalo hata adui anaweza kalipanda ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu anajua uwezo wa milioni 5 unao, ila anakuzuia usijenge. Alafu ghafla iliyoko mbele yako ni pension. Anasema nitapitaje hapa ili niendelee na huyu mtu? Unashangaa mtu amekufa, hajajenga, hajafanya chochote, hajawahi kununua gari, kwa sababu ni vitu ambavyo vimekaa vinazungumza uharibifu na mauti, vinasema tuna taarifa, tuna habari za mtu huyu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaelewana kanisa la Bwana? Kwa hiyo sasa huyu mtu amezuiwa. Bas ghafla unashangaa, sio umekaribia kustaafu, unaenda kisukari mbamu. Sasa ule muda wa kwanza kuanza kujenga haupo. Mimi nimeshakutana na mtu mmoja hataki kabisa hata kusomesha watoto wake kwa sababu alikuwa anajigundua yuko karibu kufa. Kwa nini yuko karibu kufa? Ana kansa. Kwa hiyo fedha zote akawa amewekeza kutibu kwenye kansa. Si mara kwenda kupigwa mionzi, si mara kufanya nini. Watoto wake wakimwomba hela amekuwa kama mbogo. Umeelewa? Umeelewa? Lakini nikasikia, hii sijahakikisha, nikasikia kuna mwingine yeye baada ya kuona kwamba ameugua akaanza kuuza alivyo navyo. Ana watoto, umeelewa vizuri? Ana watoto, ana mke, lakini hajali, anauza alivyo navyo. Sasa ukija kugundua ni kwamba hawa watoto au huyu mke, kuna namna, kuna vitu walivyo navyo katika hali ya kawaida vinaenda kuathiri ufalme wa giza, na ili ufalme wa giza usije ukaathiriwa, anasema nitapiga mchungaji wa kondoo na kondoo atatawanyika. Kwa hiyo baba anapigwa ndani. Na ndio maana Mungu akamwambia Yeremia, njoo, unauona huu mji? Usijione kwamba uko salama. Amani ya huu mji ndiyo amani yako. Ili wewe uweze kuhubiri unahitaji watu, na hawa watu ni walio kwenye huu mji. Shetani amepanga hivi, amepanga hawa watu wapigike. Wakishapigika, Yeremia ukifika mbele yao usiweze kuambia chochote. Sasa ndio maana utakuta kundi la watu lenye vitu, lenye ndoto ndani yao, lakini zile ndoto haziwezi kuzaliwa na kutimia kwa sababu yale mazingira yanayoruhusu ile ndoto iweze kuzaliwa yamepigwa. Wangapi wananielewa katika jina la Bwana? Yamefanyaje? Yamepigwa. Kwa hiyo ukirudi kwenye mazingira yamepigwa. Ukirudi yamebadilishwa.
Ukirudi amevurugwa. Unajiuliza sasa, Mungu, ninafanyaje? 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 Ndio maana nikasema sasa tunatakiwa tuwe na maombi special ya kuombea tulivyovibeba, lakini kumwambia Bwana kama kuna mlango wowote ambao adui anapitia pembeni, ule mlango tunaofunga kwa jina la Yesu. Na ndio maana unaweza ukakuta kuna wachungaji wamesimama, ila adui akapita kwa wake zao, akapita kwa watoto wao. Nini anachotafuta? Ni ile kile kilichobebwa na mchungaji kiuawe. Sasa kwa wachungaji wanaoelewa wanasema, si anataka kuniua nilicho nacho, basi hichi siachi. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo maana yake Mungu anatufundisha nini? Anatufundisha kwamba kama kuna vitu viko kwetu, lazima tuvilinde na vilivyo karibu yetu, ili isiwe mlango. Bwana asifiwe. Unashangaa unapatiwa barua yahusu barua ya kupandishwa daraja la kazi, utaelekea makao mapya wapi? Dar es Salaam. Alafu ghafla unashangaa mke vichomi. Muda wa kwenda kuripoti uko unauguza mke. Muda wa kwenda kuripoti uko unauguza mume. Muda wa kwenda kuripoti uko unauguza mtoto. Muda wa kwenda kufanya hivi uko unafanya hivi. Sasa hapo inakuwa ni mkanganyiko mno na imewavuruga watu wengi sana. Mtu mwingine anasema sasa mchungaji, endapo mke anaugua na mimi nimepewa barua ya kwenda kwenye kituo kipya na ninajua ni shetani amepiga, niende ama nisiende? Wangapi wana swali kama hilo ndani yao? Silipo swali kama hilo. Sasa mimi jibu langu ni hili. Maandiko anasema kesheni muombe basi msije mkaingia majaribuni. Iko hivi, andika point itakusaidia. Andika point itakusaidia. Kuna vitu ambavyo kabla havijatokea tuna uwezo wa kufanya visitokee. Kanisa, mnanielewa? Nimesemaje? Yaani kuna vitu ambavyo kabla havijatokea tuna uwezo wa kuvifanya visitokee. Moja kati ya njia ambazo Mungu anawapa watu kushughulika na vitu visivyopaswa vitokee, sawa sawa, ni ndoto. Ndoto nyingi sana ni kwa ajili ya kuzuia vitu visitokee. Bwana asifiwe. Na wengine wanakuja wanasema, mchungaji, mimi nimeota hichi na hichi. Sasa kuna ambao wakishaota mioyo yao inavunjika, wanakaa wanasubiria. Niliwaambia habari ya mama mmoja mwaka 2020 aliota ndoto. Niliwapa ushuhuda juzi. Aliota ndoto. Akaota ya kwamba baba yake na mama yake, yani amekuwa yatima. Aliota amekuwa yatima. Sasa alipoota amekuwa yatima, akaangalia mama na baba wote ni wazima wa afya. Baba yake alikuwa anaitwa Chuma cha Mjerumani, maana yake hata ugonjwa ulikuwa hujagonga hodi kwake. Yaani ni mzee ana miaka kama 77 hivi, lakini bado ana nguvu, very strong. Umeelewa? Sasa alipoota ile ndoto kwamba wewe unakuwa yatima, akafikiria, amna, hii ni ndoto tu ya kawaida, kawaida sana. Sawa sawa. 2021 mwanzoni akiwa na furaha, Ayubu anasema alipokuwa akinena, akasongea na mwingine akisema. Watoto wako walikuwa wanakula na kunywa. Sasa naye alipokuwa akinena, Bwana asifiwe, alipokuwa akinena akapokea simu, ding, mama yako mzazi amefariki. Hakuamini macho yake. Pigwa pressure pale, mama umeelewa? Ameenda kuzika baba pale pale. Mwisho kazika mama, kazika baba. Yani ile ndoto Ya kwamba unakuwa yatima imekuwa vile vile. Sasa anakuja analia. Anasema Mungu, ngoja nikwambie. Yesu alipofikia mji aliuangalia, maandiko anasema machozi yakatoka ndani yake. Akasema laiti ungelijua ya kupasayo, maana wamekusudia kujenga boma. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi Yesu anamwambia hivi, hichi unaweza ukakizuia pale utakapojua kilichofichwa. Kwa hiyo uwezo wa kuzuia kile kifo alikuwa nao. Bwana asifiwe. Unaweza mchungaji, unajua kuna watu wavivu wa kuomba ambao wenyewe wakishachoka wanasema mapenzi ya Mungu yatimizwe. Imani na mapenzi ya Mungu ni vitu viwili tofauti. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mapenzi ya Mungu ni mapenzi ya Mungu. Lakini ametuambia sisi hatupokei kwa mapenzi ya Mungu, ni kwa imani. Na mwenye hatuishi kwa mapenzi ya Mungu, tunaishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ukishakuta mtu mara nyingi anatumia mapenzi ya Mungu, mmoja ni mdhambi, ni mwovu, alafu anataka tu neema. Lakini mtu ambaye ana uhakika na Mungu aliye naye, anapoingia kuomba, anaomba kwa imani, anapeleka hoja zenye nguvu kwamba Mungu ni sawa, ni sawa, lakini Bwana wewe umesema kesheni muombe msiingie majaribuni, fanyeni hivi na hivi. Mwambie Bwana anajua. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni nini nakwambia hivyo? Kwa sababu kuna vitu ambavyo tuna uwezo wa kuvizuia kabla havijatokea. Na asubuhi nikakufundisha, nikasema hivi, kuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao vikitokea wana uwezo wa kusurvive, na kuna watu ambao vikitokea hawasogei. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana katika mambo ya imani hatuigani. Sasa, na nimeshafundisha mara nyingi tu. Ndugu yangu, tunaweza tukaenda sehemu wote tukapewa chakula. Mimi siendi kwa mganga na wewe uendi kwa mganga. Chakula hicho hicho tulichokula wote kikakudhuru wewe, mimi kisinizuru. Ni kwa nini? Hivi mnanielewa kanisa la Bwana? Hivi mnanielewa kanisa la Bwana? Kuna watu wengine vikishatokea tumewakosa. Ila kuna wengine vikitokea tunakuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Na maana yake tunapopewa uwanja wa kufanya maamuzi pamoja na Mungu, ni kumwambia Bwana Mungu ili liahirishe. Afu Mungu anakuambia a, sitaliahirisha, litakuja lakini halitakudhuru. Mwambie mwenzako maadui wasio na madhara. Mwambie tena maadui wasio na madhara. Ndio maana unaweza ukamwambia Mungu, nihamishe Bwana katikati ya wachawi. Mungu anakuambia cha ujinga Prosper. Sasa nikupeleke wapi? Hawa wachawi mimi nimewageuza kuwa walinzi wako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila wakiamka asubuhi wanaangalia wanasema, hivi Prosper amewezaje kuishi kwa wachawi? Ameweza kwa sababu alishafanya maamuzi pamoja na Mungu. Wangapi wananielewa? Na maamuzi tunayafanyaje pamoja na Mungu? Kwa njia ya maombi. Wakati mtu anaitwa Ezekieli ameingia kwenye maombi, anayafanya maamuzi. Maandiko yanaonyesha wazi mbele yake palikuwa na giza. Alikuwa haoni chochote. Kuna vitu vilikuwa vimevificha mbele yake. Na hii ni vita ambayo ilikuwa inagusa jamii ya Israeli pamoja na Ezekieli mwenyewe. Sawa sawa. Maandiko yanasema Mungu akauona moyo wa Ezekieli uliokuwa connected kwenye maombi. Mwambie mwenzako, moyo ulio kwenye maombi ni rahisi sana Mungu kuutumia kwenye maamuzi. Haleluya. Haleluya. Mnanielewa kanisa la Bwana? Moyo ulio kwenye nini? Kwenye maombi.
Na ndio maana tunaposema kwamba tunafunga, maana yake tunaufanya mwili usiongee, roho ikaongee na kufanya maamuzi. Kwa nini? Kwa sababu roho inaweza ikafanya maamuzi ya mwaka 2030, mwaka 2020. Yesu wangu we. Mwambie mwenzako, moyo unaweza ukafanya maamuzi ya mwaka 2020, mwaka 2030, mwaka 2020. Mwambie hebu. Mwambie maamuzi ya mwili ni ya sasa hivi. Mungu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu. Unajua uzinzi ni maamuzi ya mwili, ila ndoa ni maamuzi ya roho. Hivyo watu wanaelewa? Hivyo watu wanaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Eh? Ndio maana tunashauri kabla hujaoa omba. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa unaomba utakuwa unafanya maamuzi. Unapotoka sasa, atoka kijana ananda mchumba. Yaani kabla sasa hatujaimba huo wimbo, wakati anatoka kijana, si ndivyo? Hauongozwi na maamuzi ya mwili. Ukiongozwa na maamuzi ya mwili, ukikutana na msichana yote maadamu ni msichana, si ndivyo? Utalala naye kwa sababu mwili unataka leo. Umeelewa? Lakini ukitoka na kuongozwa na roho, maanake ukimwangalia yule msichana kuna vitu ambavyo unaviona vya 2030. Ndio maana mwingine anasema nilipomwangalia niliona kama huyu nitazeeka naye. Piga makofi kwa Bwana. Unaelewa? Unaelewa? Yaani unafanya maamuzi ya mbali leo. Hayo ndio maombi jinsi yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati Yesu anamwambia laiti ungelijua yapasayo, maana yake anamwambia mimi hichi ninachozungumza ni cha siku zijazo, lakini maamuzi ambayo nataka uyafanye ni ya leo. Anamwambia hivi, mwili unapenda kula na kunywa, lakini kuna saa uzuie mwili kula na kunywa ili udili na ya mbele. Kanisa mnaelewa vizuri? Kanisa mnaelewa vizuri? Kwa hiyo ndo maana unakuta tunakaa kwenye maombi tunalazimisha. Tukitoka, nisikilize. Ndo niko kwenye pointi ambayo inasema kuna vitu ambavyo tunaweza kuvizuia kabla havijatokea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa mimi nikiwa natoka Prosper, umeelewa? Nikiwa na maamuzi ya mwili nitafanya vitu ambavyo vitaniathiri. Ila nikiwa na maamuzi ya roho vitu hivyo havitaniathiri. Niliwapa ushuhuda nikamwambia siku moja kaniletea mtu fungu la 10. Aliponiletea fungu la 10, moyo wangu ukawa connected chap kwamba kuna kitu hapa. Umeelewa? Nilipoangalia shida zangu za mwili na fedha iliyopo, mwili ulihitaji ile fedha kwa ule wakati. Sawa sawa. Lakini roho inaniambia ni kweli fedha hii hapa usitumie. Wangapi wananielewa jamani? Wangapi wananielewa jamani? Bwana asifiwe. Maana yake ni kwamba endapo kwa wakati ule ningeuchukua uamuzi kwa namna ya mwili, ile fedha ingeniingiza shimoni. Lakini kwa sababu niliamua kufata cha rohoni, nikaiacha kwa muda, nilikuja kugundua. Niligundua nini? Sijui, wewe mwenyewe utajua. Bwana asifiwe. Nilikuja kugundua. Sasa nikajifunza kitu kimoja, kwamba kumbe Mungu kuna wakati anaweza akaja mtu kwangu, alafu Mungu ananipa taarifa ndani ya kwamba usifanye urafiki na huyo mtu. Ndio maana Mungu alimwambia Israeli, akamwambia unatoka, ninakupeleka kwenye nchi ambayo nimewafukuza wale wanaokaa pale kwa sababu ya miungu yao. Akamwambia sasa nisikilize, unapofika pale hakikisha hufanyi urafiki nao. Unajua ni nini ambacho kingewasaidia kutofanya urafiki nao? Ni mambo ya rohoni. Sasa kwa hali ya mwilini utajikuta unahitaji kuwa na urafiki nao, lakini rohoni umekwisha katazwa. Sasa baadaye waliporuhusu mwili kufanya urafiki ikaisha.
Nenda kajifunze kwa Suleiman. Maandiko anasema alipoanza kuoa wanawake wa yale mataifa wakaugeuza moyo wake. Maanake alirudi kwenye mwili, akauangalia mwili wake sana, hitaji la mwili wake sana kuliko kile kilichoko kwenye roho. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Kwa hiyo ni nini ambacho unatakiwa ukielewe? Unatakiwa uelewe kwamba namna unavyoomba na kuingia kazini. Asante Roho Mtakatifu. Jinsi unavyoomba, si ndivyo? Na kuingia kazini, hauwi tena wewe. Na ndiyo maana ukikutana na muombaji kweli kweli, hata walimwengu huwa wanamtenga kabla. Mimi namfahamu dada moja. Wadada wengi walikuwa wanasema sisi tunasumbuliwa na wanaume. Yule dada akaja akaniambia, mchungaji, mimi sijui nina nini. Yaani wanaume anaweza akaja hapa akaniangalia hivi akaniambia habari za leo, alafu akaniambia naomba namba zako. Hapigi tena. Hapigi? Hapigi tena. Mwambie mwenzako kusumbuliwa ni wewe tu namna unavyojiweka. Haleluya! Umeelewa? Asema akija hivi anakuja na spidi, na kweli wanaume wanajipanga, wanasema leo nikifika pale nitamwambia mimi. Nitamwambia nini? Nitamwambia hivi na hivi. Umeandika na notes kichwani. Nitamwambia mimi nakupenda, nataka niko. Ukifika pale unaambiwa najua kwa kweli kanisa letu bwana, nampenda sana mchungaji. Mchungaji nampenda sana. Bwana asifiwe. Nami ninakuombea katika jina la Yesu. Wote ambao wamebeba agenda ya uharibifu, wanapokufikia kwa nguvu ya maombi ndani yako, wanabadilisha agenda zao katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa katika jina la Bwana? Wangapi wananielewa katika jina la Bwana? Hiyo ndo nguvu ya maombi. Unajua maombi raha yake hautumii nguvu zako. Si kazi ya mikono iletayo wokovu, nikifanya na bidii, nikilia machozi, siwezi kujiosha. Oh, unioshe. Oh, mwamba wangu, mwamba wangu wa kale, kwako koni itajificha, maji, maji na damu yako hotoka kamba vuni mwako, ziwe dawa, ziwe dawa ya dhambi. Kuta sami. Hallelujah, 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 amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tunapowekeza kwenye maombi, maana yake tunafanya kwamba sisi hatuwezi, na ndivyo hatuwezi neno lolote. Kwa hiyo vitu vya Mungu vinatokea automatic. Waombaji wengi huwa wanajua vitu walivyotendewa baada ya kutokea. Na ndiyo maana huwa tunafika mbele alafu tunaangalia tulipopita, tunasema kama si Bwana alikuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Ukiona mtu yoyote anasema kama si Bwana alikuwa pamoja nami, huyo mtu yuko viwango vingine vya imani. Yuko kwenye viwango vingine, sio vya kawaida. Hayuko kwenye viwango vya akili. Yuko kwenye viwango ambavyo anafanya maamuzi kwa namna ya rohoni.
Maanake kama walikulisha sumu jana, leo unagundua walinipa sumu. Alafu unasema kwa kweli sikujua, ila Bwana amenivusha. Mungu anatafuta watu kama hao ambao watavushwa mahali, sio kwa sababu ya akili zao, ni kwa sababu ya imani na maombi ambayo wameyawekeza mahali katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani sio muda. Na ndio maana mwingine anasema, mimi nikwambie, katika vitu ambavyo namwambia Mungu wewe ni fundi, Mungu wewe umenipa vitu vya hatari. Hamna sehemu ambapo nilikuwa na shida kama sehemu ya kujua mke. Sehemu imenipa shida sana. Lakini kilichonivusha Mungu wangu ni maombi. Yule mke kama sio maombi mimi nisingempata. Umeelewa? Kwa hiyo nikikaa hivi, nikageuka nyuma nikaangalia, namwambia Mungu, haki ya Mungu, mimi domo zege si, ala. Kwani uongo? Sasa utamficha Mungu kitu? Utamficha Mungu kitu wewe? Eh? Bwana asifiwe. Haki ya Mungu. Sijui kama wananielewa watoto wa Bwana. Yaani unakaa unaangalia kabisa, unasema kweli huyu ameletwa na Mungu. Jamani, mimi ninachotafuta ni watu kukaa na kuangalia vitu vilivyoletwa na Mungu, wakamshangaa Mungu wao, wakajua ni kwa sababu ya namna ambavyo wamejiconnect katika wingu na neema ya Bwana. Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Kinaeleweka ninachokizungumza? Kwa sababu gani ambayo nakiri ya kwamba ni Mungu ameniletea na akanipa mke? Akili yangu na moyo wangu na maamuzi ya mwili wangu yalishamtazama binti moja. Umeelewa? Nikamweka kwenye moyo na akili. Sawa sawa. Na masikio nikaziba. Lakini Mungu akakataa. Yaani akakataa kabisa live live. Live live bila chenga. Alafu lile lililo la kwake akaniletea, akanikabidhi mbang. Sasa leo kitu ambacho nafanya, nikiangalia kile nilichokuwa naking'ang'ania na huyu niliyepewa, naanza kujitukana we. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kujitukana we. Naanza kujitukana we. Mara nijiambie hivi Prosper ulikuwa umechanganyikiwa. Hivi Prosper una akili wewe? Hivi Prosper unavuta bangi? Bwana asifiwe. Ulikuwa unaelekea wapi? Haleluya, haleluya. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Yaani pokea kile ambacho ni cha Mungu. Ukikikamata namna hii, unaanza kuvitukana vyote vile ambavyo vimepita kwenye mikono yako. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nimesema kuna vitu ambavyo havipaswi kutokea. Yaani vinatakiwa visitokee. Kwa sababu gani? Ukiviruhusu vikatokea na havikupaswa vitokee, utalipa gharama. Sawa sawa. Nimesemaje? Ukiruhusu utalipa gharama. Na ndio maana nenda kachunguze kwenye ulimwengu tulionao. Kuna watu wana aina mbili. Kuna watu wakipoteza wazazi wao automatic wanawapata wa kuwabeba hapo hapo. Lakini kuna watu wakipoteza hadi kuwapata wa kuwabeba miaka. Mimi sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa vizuri. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kuna mtu akimpoteza mume ndio maisha yame, na kuna mtu akimpoteza mume ndio maisha yameanza upya. Unajiuliza kwa nini? Kwa sababu gani? Huyu aliyepoteza mume maisha akaisha, kuna namna alikuwa na uwezo wa kumfanya mume aishi. Mgeukie jirani yako, mwambie umeelewa. Ameelewa. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Na ndio maana kuna vitu vingine mnaweza mkapatwa na kitu cha aina moja, alafu mwingine akatoka ukabaki. Lakini kumbe kile kitu kwa huyu kilikuwa sio cha kuingia, kilikuwa asiingie, ila cha huyu kilikuwa kuingia na kutetewa. Kuna saa unatakiwa uingie kwenye tanuru la moto alafu ukutane na malaika, lakini kuna saa unatakiwa uibatilishe. Sawa sawa. Tanuru la moto nani alilikoka?
Tanuru la moto nani alilikoka? Yeah? Alilikoka nani? Alikoka mfalme, si ndivyo? Na ilikuwa ni kwa kibali cha nani? Cha mfalme. Na ikaandikwa, asiye abudu sanamu atatupwa kwenye tanuru la moto, si ndivyo? Waraka wa Hamani nani aliuandika? Yeah? Akasemaje? Kwa nini mmoja ilikuwa wakaingia kwenye moto na nyingine hawakuingia? Ulishawahi kujiuliza wangeingia ingekuwaje? Zote zinafanana. Hivi mnanielewa nyie kanisa la Bwana? Mnanielewa kitu ninachokisema? Yaani vyote vinafanana. Sasa vyote vina mfanano. Vyote vilikuwa vinadai roho za Waisraeli, baadhi ya Waisraeli. Si ndivyo? Umenielewa? Lakini maandiko yanasema hivi, hawa ambao walikuwa wameandikiwa kuingizwa kwenye moto, Mungu hakuhangaika kuzima moto. Sawa sawa. Aliacha mpaka moto ukawaka. Alafu akajidhihirisha katikati ya moto. Lakini wale ambao walikuwa wakuuawa, maandiko yanasema alibatilisha mapema, hakuruhusu akauawa. Kwa hiyo ni nini tunajifunza hapo? Kuna matukio ambayo ni ya kuingia kwenye moto na kuziona nguvu za Mungu. Lakini kuna matukio ambayo hayakuhitaji uingie kwenye moto kwanza, kwa sababu patakuwa na gharama. Maana yake cha kushughulikiwa kabla kishughulikiwe. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kuna watu wengine wamepoteza sawa pamoja, lakini mmoja alipaswa asimame asipoteze. Naweza nikasimama hapa nikazungumza nikasema umeachwa mara 5 mara 6, lakini nisikilize, kuna wengine hawapaswi kuachwa. Maana yake alichonacho anatakiwa akilinde kwa maombi kisiondoke. Kwa nini? Kikiondoka kupata kingine ni gharama. Kwa hiyo ninachokuombea jioni hii ya leo, ambacho hakipaswi kuondoka, Mungu akupe kuingia gharama mapema kabla hakijaondoka. Hivyo unanielewa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wakati biashara unaifanya haitakiwi ife, maana ikishakufa na wewe umekufa, ili isimame itahitaji gharama. Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Lakini kuna nyingine zinaweza zikafa, sawa sawa, na baada ya kufa zikaishi tena. Ni vitu tofauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitazama mtu mmoja ambaye walimvisha roho ya kumwangamiza kabisa, na shetani anajua. Shetani anaelewa. Kuna watu ambao wanatakiwa wapambane kabla. Mwambie mwenzako shetani anaelewa. Kuna watu wanatakiwa wapambane kabla. Wakichelewa kupambana kabla, anajua amewamaliza. Kabisa kabisa kabisa. Msijifananishe. Mgeukie mwenzako mwambie usijilinganishe. Mwambie tena usijilinganishe. Sasa kama wewe ndio umezaliwa wa kupambana na vitu kabla, alafu unatembea na ambao hata vikitokea hawana shida, utakufa. Unanielewa? Tunafahamu kuna mtu mwingine ni mtumishi wa Mungu, lakini akiwa mlevi, akiwa mzinzi, akiwa mwongo, akiwa hivyo alivyo, akikuhubiria na akikuombea utaona nguvu ya Mungu. Lakini kuna mwingine akishafanya hivyo hawezi kufanya chochote. Si kazi ya mikono iletayo wokovu, nikifanya na bidii, nikilia Yanakuzi, siwezi kujiosha, unioshe wewe tu. Sasa kuna mtu yeye hata asipokuja kanisani hajaenda kwa mganga, lakini biashara yake haitetereki. Ila wewe na mimi, acha tu kuja kanisani, acha tu siku mbili tu, utakuja kwa magoti unalia pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kila kitu kimevurugika. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Kwa hiyo utakapokuja kugundua haya mambo ya kiroho yanakuhitaji wewe na Mungu. Na ndiyo maana Samsoni alipokuta asali kwenye mzoga hakuwaambia ndugu zake imetoka wapi. Kwa nini hakuwaambia? Kwa sababu angewaambia wasingekula. Yeye ndiye mwenye ushuhuda mahali ilipotoka. Na ndiyo maana haikumpa shida Samsoni kuila ile asali. Mungu wangu we. Kanisa la Bwana mnanielewa? Kanisa la Bwana mnanielewa? Kwa hiyo sasa tunapoenda kuomba ni lazima tunyenyekee na kumwambia Mungu vitu ambavyo havipaswi kutokea ili kutuangamiza, lazima tuvinyamazishe kimya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usisubiri. Na ndio maana si umeshawahi kuona kwenye mikutano ya Injili anasimama mtu pale, anasimama anasema Bwana Yesu asifiwe, amen. Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa nimeathirika, nimeombewa na mchungaji, nimeenda kupima mara ya kwanza, kupima mara ya pili, niko fresh. Umeelewa? Lakini kuna kikongo hapo na miaka 15 na ukimwi wake hajawahi kupona. Mimi sijui kama mnanielewa people. Mnanielewa? Mnanielewa? Maana yake ni nini? Huyu mtu sasa nachotaka nikufundishe kwamba kuna watu ambao wamepewa nguvu ya kukabiliana na vitu kabla havijatokea. Usipoitumia hiyo neema itakukosti. Bwana asifiwe. Hivi naeleweka vizuri kabisa? Ninaeleweka vizuri? Nimesemaje? Kuna watu waliopewa nguvu ya kupambana na vitu kabla havijatokea, na ili kuwathibitishia kwamba wanapaswa kupambana na vitu kabla havijatokea, Mungu alishawahi kutuma neno lake kupitia mhubiri yoyote kukuzuia. Mungu alishawahi kukupa ndoto kukuzuia. Mungu alishawahi kutumia marafiki kukuzuia. Kwa nini anafanya vyote hivyo? Ni kwa sababu anataka usiingie. Anajua ukishaingia huko gharama yake ni kubwa.